Utaanza kujitambulisha jina na nafasi. Endelea.
أعوذ بالله لطيف الخبير من الشيطان الرجيم. بسم الله بركاته واستعانة. الرحمن في الدنيا والرحيم في الآخرة. أيها الإخوة في الله، أحييكم بأجمل تحية، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لرب البرية، والصلاة والسلام على خير البرية وعلى آله وأصحابه من هم الخيرة البرية، أما بعد. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji watukufu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, kiongozi aliyeradhiwa kutuombea katika siku ya hekaheka na majuto, bwana wetu kipenzi chetu, kiongozi wa mitume Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mbele yenu ni mratibu ofisi ya Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, BAKWATA Online Academy kanda ya Magharibi, Sheikh Hussein Abdul Aziz Mkumilwa. Nimshukuru Mungu ambaye katujalia tumeanza mwaka mpya wa 2024 miladia, tarehe 13 ya mwezi wa kwanza 2024 miladia, sawa na tarehe mosi ambayo tunakwenda tarehe 2 ya mwezi wa Rajab mwaka 1445 Hijiria. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, tumo katika mwaka 2024 ambamo ndanimwe mwezi wa 10, Allah akipenda, tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini tutakuwa na uchaguzi katika mwaka 2025 tukiwa hai, uchaguzi mkuu. Ndugu zangu wapendwa, nitoe wito kwa wananchi wote wa Tanzania kujitokeza kwa wingi katika kuchukua fomu kugombea nafasi mbalimbali zitakazokuwa zinahitajika katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wapendwa, tunaanza na serikali za mitaa ambazo kila mmoja wetu ni sehemu kubwa ya maisha yetu, tunaishi hapo. Kwa hivyo usidharau fursa inapokuwa imepatikana, tuingie kwa moyo wetu mmoja na tujitolee kama wazalendo katika taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumekuwa na baadhi ya wengineo kushindwa kuingia katika chaguzi hizi au kudhania wakiingia kwa sababu tume inayosimamia uchaguzi inaonekanwa uongozi wake asilimia kubwa umo ndani ya chama tawala ambacho ndicho kinachoongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kufikia wakadhania kwa vyama vingine vya kisiasa nchini kwamba wakishiriki huenda patapatikana upendeleo fulani, na ndipo ikaonekanwa kwamba ipo haja ya kuwa na tume huru ya uchaguzi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na viongozi wake hawa wapatikane kwa ridhaa ya viongozi wa vyama vyote vinavyopatikana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili pasiwepo na mtu wa kuvishwa kengele kwa yale yatokanayo na uchaguzi baada yake. Ni jambo zuri sana. Lakini yote haya, ndugu zangu watazamaji, ndugu wananchi, ni kwamba kila kitu tunachopanga ni sisi wenyewe wanadamu, na mvunja nchi ni mwananchi mwenyewe, mvunja sheria ni mtungaji wa sheria mwenyewe. Tunapoweka kwamba ifanyike kwa uadilifu mkubwa na sifa za wagombeaji zimeorodheshwa na watu wanaapishwa kwa viongozi wa juu yao kutekeleza majukumu yao, lakini watu wanakwenda kinyume na maadili hayo.
Kwa hivyo pamoja na kuomba baadhi kwamba ipatikane tume huru, naam, inaweza kupatikana, lakini wanaoingia ni akina nani? Ni wanadamu hawa hawa au ni wananchi hawa hawa wa nchi hii inayopatikana katika Tanzania, katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kubwa zaidi ni kuwa wakweli na kuwa waadilifu, kuondosha ubaguzi wa kijinsia, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa dini. Uadilifu ni kitu kizuri sana, lakini unakuwa uadilifu ni mzuri sana kwa viongozi. Kwa hivyo ni vema kila mmoja kwa nafasi yake atakayokuwa amepewa katika kusimamia majukumu fulani ayasimamie kwa uadilifu mkubwa. Lakini yote kwa yote tufahamu kwamba pamoja na haya yote tuyafanyayo, tunayo maisha ya baadaye ambayo kila mmoja wetu atakufa na kila mmoja wetu atalipwa katika yale ambayo aliyoyafanya. Kwa hivyo ole wake atakayeuza dunia yake, yani atakayeuza akhira yake kununua dunia yake ili kujinufaisha yeye na tumbo lake, kuwatia hasara wengine katika Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania. Huyu anajitafutia hatari ya maisha. Na unapokuwa kiongozi, basi ufahamu kwamba kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi, asema nyote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa juu ya vile alivyovichunga. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hapana, baadhi ya mambo apunguziwe, labda mheshimiwa aliyoko na mamlaka juu kuwapisha baadhi ya watu, kwa mfano wakurugenzi ndio wasimamizi wakuu wakati mwingine katika chaguzi hizo wanaapishwa na nani? Wanaapishwa na viongozi ambao wanatokana na jamhuri walioko juu. Je, watawezaje kwenda kinyume na matakwa ya viongozi wao wa juu? Jibu ni kwamba wanatakiwa na wao pia kuwa waadilifu na kuwa na huruma pia. Tukiwa na huruma, kuhurumiana, tukapendana, tukasaidizana, tukakosoana na watu wakakubali kukosolewa, tutaishi vema na tutaishi vizuri sana. Lakini kubwa yote kwa yote, chaguzi zinapoingia, basi watu kuwa waadilifu, kuondosha dhulma, upendeleo na hali kadhalika rushwa pia, kwani rushwa ni adui wa haki, waweza kumpa haki asiyekuwa nayo. Utaona watu watakuwa wakarimu sana, utakaowaomba na hata wale ambao usiowaomba watakupa. Lakini vile vile kutakuwa na ahadi nyingi sana, ahadi ambazo hazitekelezeki. Tuepuke kutoa ahadi ambazo unajua kabisa wewe katika kuchaguliwa kwako utachaguliwa, lakini ahadi hizo huwezi kutimiza. Tukirejea kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaingia katika sifa ya unafiki. Ayatu munafiki thalath, yani alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha hadatha kadhaba, pindi anapozungumza husema uongo. Wa idha waada akhlafa, akitoa ahadi hatimizi. Wa idha tumina khana, na akiaminiwa hufanya khiana. Wako ambao leo wameaminiwa wakapewa mamlaka kwa nafasi zao mbalimbali hapa nchini, lakini wanakwenda kinyume kwa kuangalia katiba na kadhalika. Kwa hivyo katiba iliyopo waweza ukaona kana kwamba ina mapungufu, waweza ukaona kwa fikira zako na ukadhani kuna vitu vipunguzwe na kuna vitu viongezwe, lakini yawezekana vikapunguzwa, vikaongezwa au vikakosekana kabisa na kadhalika. Lakini bado kama watu watakuwa si wacha Mungu, wa kumwogopa Mungu kwa yale wanayoyapanga na kufanya tathmini, walikuwa wapi, tupo wapi, tunaelekea wapi baada ya kutoka hapa. Aidha kwa kutotembea na T tatu, triple T. T ya kwanza tatizo, na T ya pili tatuzi, T ya tatu tokeo, kwamba kwa nini inakuwa hivi matokeo haya. Tatizo ni nini? Tatuzi linatafutwa, mnapata matokeo kwa pamoja. Yote kwa yote, pamoja na kuhitaji kwamba tume ziwe huru, katiba ibadilishwe na kadhalika, lakini haya yote yanataka kwenda sambamba pamoja na kuendelea kumwomba Mungu atupe mwongozo wa maisha na kuomba dua mara kwa mara kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Tutengenezee dini yetu ambayo ndiyo uti wa mgongo wa maisha yetu. Ututengenezee dunia yetu ambamo ndimo tunamoishi, na ututengenezee akhira yetu ambako ndiyo marejeo yetu. Dua kama hizi tuzisome pia mara kwa mara, na inapofika wakati wa uchaguzi, basi achaguliwe mtu mwenye sifa ya kuwa kiongozi, tena kiongozi bora na si bora kiongozi. Yani bora tu unaona bora tupate kiongozi tu, lakini si bora. Atafutwe kiongozi aliyekuwa bora, mwenye sifa stahiki. Lakini mara nyingi wakati mwingine tunakosa kupata viongozi wazuri kutokana na kamati za maoni, pia wakati mwingine zinajawa, wakati mwingine wako wanakula rushwa na kadhalika. Kwa hivyo atakayetoa rushwa nyingi basi inawezekana ndo akapita hata kama hana sifa na kadhalika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laana Allahu rashi wal murtashi, amelaaniwa anayetoa rushwa, lakini na mpokeaji wa rushwa, na yule anayeshuhudia ile rushwa, na yule mwandishi wa hiyo rushwa, na yule atakayepita wakati tendo hili la rushwa likifanyika, wote wamelaaniwa. Kwa hiyo rushwa ni adui wa haki, na hili ndio limesababisha baadhi ya sekta nyingi duniani kuyumba, kwa sababu mtu imefika mahala wamebadilisha majina, wengine wanaita takrima, fika majina kila aina, lakini vitu vyote hivi ni muharramat, vimeharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ifika mahali mtu ana sifa ya kutaka kuongoza na ana sifa za kuongoza, lakini akawa hana pesa, ufika mahala akaogopa. Kwa maana hiyo tuwe wacha Mungu ndugu zangu, na kila mmoja wetu afahamu kuna maisha baada ya chaguzi. Kuna maisha baada ya chaguzi, lakini pia tusiwe ni watu ambao tunaopenda sana kuongoza, hatupendi kuongozwa, kwani asiyekubali kushinda si mshindani. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, ni kuombeni kwamba kila mmoja wetu katika Watanzania, nyakati ndio hizi zinapofika na tunapoitwa katika maamuzi mbalimbali, kuanzia katika serikali zetu za mitaa, katika kata zetu, wilaya zetu na mikoa yetu, tuwe ni wenye kuhudhuria. Wananchi nao pia wana desturi. Tutafika mahala daftari la kuandikisha wapigaji kura, watu wengine hawatokwenda, watu wengine watajiandikisha siku ya kupiga kura hawaonekani. Alimradi ni ghasia tupu katika watu kutojitambua, kutobadilika na kutoacha mazoea na kutekeleza mambo ambayo yenye manufaa kwao wao sasa na vizazi vyao vijavyo vya baadaye. Kwa maana hiyo, ndugu wananchi, watazamaji, wasikilizaji, nitoe wito kwamba itakapopita daftari la kuandikishwa wapiga kura, basi tujiandikishe kwa wingi, na wale mawakala watakaoteuliwa na vyama vyao kwenda shuhudia uchaguzi, pia na wao waziwie nafsi zao, warizike na posho watakazopewa, kwani wale nao pia wanapokuwepo pale washuhudie kwa haki, pasiwe na vurugu. Pamoja na yote haya, tuwe wazalendo katika taifa letu hili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe hekima kubwa na busara Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na makamu wake wa rais, waziri mkuu, pasina kumsahau pia Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki nchi yetu ya Tanzania na aibariki pia Mwenyezi Mungu Afrika, na atupe afya zilizokuwa njema, na yote tuyakusudiayo kuyafanya, iwe mabadiliko au maoni mbalimbali katika kuboresha uongozi unaoendelea utakaokuja, basi tuyafanye yote kwa amani na usalama mkubwa. Ndugu zangu viongozi, wakati ndio huu. Kwa wale ambao walibakisha ahadi zao hawajazitimiza, basi wazitimize, na kwa wale ambao wameshindwa, basi haraka warejee kwa wananchi wao kuwataka radhi na kurekebisha baadhi ya mambo. Si ajabu ukawa kiongozi leo, kesho ukawa si kiongozi, na hukuwa kiongozi leo, kesho ukawa kiongozi. Ni mipango yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mengi haya kifaya kwa leo, yanatosha haya haya. Ni afadhali kujikwaa kidole duniani kulikoni kujikwaa ulimi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.